Mechi na Molokidis. Wacheza mechi na Molokidis, timu yake ikawa iko nyuma ya goli 2. Ilikuwa iko nyuma ya goli 2, wakaja wakapata nafasi ya wao ili kuweza kuequalize hata goli moja. Baada ya kukosa ile nafasi, mzee akapata kidogo mshtuko. Kupata ule mshtuko na ndio ikapelekea kupata pressure.
Kwa majina naitwa Alphonse Emmanuel Dioko, ni mtoto wa kwanza wa familia ya mzee Emma Peter.
Labda ilikuwaje siku ya tukio?
Siku ya tukio mimi niko Mwanza, tuko tuna mechi na Alliance. Baada ya kutoka kwenye mechi nikapokea simu kwamba baba amedondoka akiwa yuko uwanjani.
Ni mke wa Emma Peter, mchezaji wa zamani wa timu ya Sigara, Blaze na Kagera, alicheza na Mbeya City. Emma Peter amepata tatizo juzi Jumamosi baada ya kwenda uwanjani akifundisha vijana. Alianguka ghafla baada ya kufungwa goli moja, alikuwa akibadilisha wachezaji. Alianguka na kuanza kukauka. Alikauka tu baba Roja. Aliletwa hapa na vijana wake, nikamchukua nikampeleka hospitali ya mkoa. Hospitali ya mkoa akatibiwa, lakini ikashindikana. Akaja mwanae tukamwamshia Muhimbili. Ameniachia watoto wanne. Nashukuru, namwombea mwenzangu apumzike kwa amani, Mungu ampokee. Hakuwa na ubaya na mtu, hakuna sehemu jua Emma Peter. Kila mtu anamjua Emma Peter. Kwa hiyo nashukuru jamani, nimepata pigo, miaka 38 niko naye mume wangu. Kwa hiyo jamani, ni hayo. Ni hayo mama.
Mimi dada yake marehemu naitwa Maria Peter. Emma Peter mdogo wangu tumeishi naye kuanzia utoto wetu Dar es Salaam. Tulisoma shule za msingi Dar es Salaam Kisarawe, baadaye tukaachana. Yeye akaenda zake kwenye mambo ya ufundi, baadaye akaingia kwenye mambo ya mpira. Emma Peter amechezea timu nyingi kama walivyosema kwenye ile historia yake. Emma Peter alikuwa anapenda sana mpira na sasa ni mshabiki sana wa Simba. Pamoja na mimi dada yake wote ni washabiki wa Simba. Kwa kweli familia yetu ni hasa mimi dada nimepata pigo sana. Kwa sababu Emma Peter nilimtoa Dar es Salaam nikamwambia aje kukaa na mama. Kwa sababu mama yetu ni mtu mzima, alafu mimi niko Dar es Salaam, hapa nyumbani hakuna watu. Kwa hiyo Emma Peter akawa anaishi hapa na mama yangu. Yeye kama ndo akawa ni mlezi wa mama. Kwa hiyo mambo mingi yakifanyika hapa yeye ananiwakilisha, mimi kazi yangu nakuja namkuta Emma Peter yupo. Nilipata mshtuko sana hiyo siku ya Jumamosi. Nilipiga simu kwenye saa 1 na nikaambiwa Emma ameanguka. Na nilipata bahati ya kuongea naye na aliniambia dada naumwa. Nikamwambia usio na wasiwasi utapona. Hiyo ni pressure, utapona. Kwa kweli familia yetu imepoteza mtu mmoja jembe sana. Kwa kweli hapa kijijini alikuwa ameshajuana na watu wengi sana. Yeye ndo alikuwa yani kitokea misiba ananiwakilisha. Yani kwa kweli sina mengi ya kusema, ila Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe, apumzike kwa amani. Ameniachia watoto.
Kwa majina naitwa Rogers Emmanuel Dioko, ni mtoto wa familia ya Emmanuel Peter Dioko ambaye ni babangu mzazi ambaye ni marehemu kwa sasa. Nipo katika timu ya Simba Sports Club, Simba B. Naamini naomba nitoe mchango wangu mkubwa kwa babangu mzazi aliponipambania mpaka nimefikia hapa. Watu wanasema siku zote kwamba maji hufuata mkondo wake. Kwa hiyo babangu mimi alinishawishi, ukiachana na kunishawishi, alinipigania sana ili niweze kupata kipaji kile ambacho kama alichokuwa anacheza babangu. Alikuwa ananisisitiza, mwanangu fanya mazoezi, fanya hichi. Katika mpira kitu kikubwa sana alikuwa ananiambia ni nidhamu. Unaweza kuwa mchezaji mzuri lakini usipokuwa na nidhamu basi huwezi kufika malengo yako. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, lakini tunamshukuru Mungu mpaka hapa nilipofika hapa. Japo matunda yangu hajala sana, lakini nazidi kumuombea tu.
Nashukuru.